Kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, taasisi za serikali ziendelee zijizatiti kukabiliana na maafa kwa kushirikiana na wadau kutekeleza majukumu yaliyoainishwa katika mpango wa kujiandaa na kukabiliana na madhara ya El Nino pamoja na mipango ya kisekta ili kuzuia na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kimbili, kamati za maafa za wilaya na mikoa ziendelee kuchukua hatua stahiki ikiwemo kutoa tahadhari kwa wananchi na kusaidia wananchi kwa wakati pindi maafa yanapojitokeza. Tatu, ni wasihi wananchi wafuatilie taarifa za utabiri wa hali ya hewa ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na viongozi katika maeneo yao ikiwemo kuhama maeneo ya bondeni na kuhamia maeneo yaliyo salama, kulima mazao yanayopendekezwa ili yaweze kuiva haraka. Nne, wakuu wa mikoa na wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mitaa na vijiji wasimamie ipasavyo usafi katika maeneo yao na kudhibiti utupaji taka hovyo unaosababisha kuziba kwa mitaro badala ya kusubiri usafi unaofanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tano, kwa kuwa uharibifu wa mazingira umekuwa na athari kubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo viongozi wa ngazi zote washirikiane na wananchi kudhibiti uharibifu wa mazingira katika maeneo yao. Sita, kwa kuwa serikali imetoa maelekezo ya kufunga shule zilizoathiriwa na mafuriko, halmashauri na wamiliki wa shule hizo waweke utaratibu wa kufidia muda wa vipindi ili kukamilisha kalenda ya muhula kama ilivyopangwa. Saba, wamiliki wa shule na madereva wa mabasi yanayotoa huduma za usafiri kwa wanafunzi wajiridhishe kuhusu njia wanazopita ili kuhakikisha usalama na wa wanafunzi wanaobebwa katika vyombo hivyo vya usafiri. Nane, wazazi, walezi na jamii ya Watanzania kwa ujumla tushiriki kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanapokwenda na kurudi shuleni wakati wote, hususani katika kipindi hiki cha mvua nyingi. Tisa, wakala wa barabara TANROADS, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, TAZARA na shirika la reli nchini ufanye tathmini ya barabara na njia za reli zilizoathirika na mafuriko kwenye maeneo mbalimbali yaliyoathirika na kuweka mpango wa kukarabati haraka ili kurejesha mawasiliano. Aidha, wabainishe maeneo yaliyopitiwa na mkondo wa maji kote na kuweka alama za tahadhari. 10, jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani iendelee kutoa tahadhari kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara wakati wa mvua. 11, kamati za maafa katika ngazi za vijiji, wilaya, mikoa zisimamie kikamilifu ugawaji wa misaada inayotolewa kwa waathirika wa mafuriko na kuhakikisha kuwa misaada hiyo inawafikia walengwa tu. 12, viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vijiji wahamasishe na kuelimisha wananchi wanaoishi mabondeni kuhamia maeneo yaliyo salama ili kuepusha maafa wakati wa mafuriko na kuhakikisha wanatenga maeneo salama yanayotumika na wananchi watakaohamia kutoka mabondeni. 13, mamlaka za mipango miji kote nchini zisimamie kamilifu mipango ya miji ya halmashauri na kudhibiti ujenzi holela unaozuia njia za maji. Aidha, mipango ya matumizi bora ya ardhi iandaliwe katika maeneo yote ya vijiji na kusimamiwa ipasavyo. Na 14, Wizara ya Afya itoe elimu ya afya ya jamii ili kudhibiti magonjwa mlipuko pamoja na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa tiba unaendelea. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kipekee nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali katika kipindi hiki cha maafa. Tumewashuhudia mikoani kwenye maeneo yenu mkitumia muda wenu, mali zenu kwa ajili ya kuwafariji wananchi walioathirika na maafa katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile ni washukuru wadau wengine wakiwemo wafanyabiashara, taasisi za dini, vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia waathirika wa maafa. Tunawashukuru sana, tuendelee kwa moyo huo. Lakini washukuru pia Jeshi la Akiba, Mgambo, Red Cross pamoja na majeshi yetu kwa kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaokolewa lakini wanasimamiwa na usalama wao mahali walipo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la udhibiti wa majanga yatokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni mtambuka, nitoe wito kwa mamlaka zote zinazohusika kushirikiana katika kuzuia na kupunguza athari zinazotokana na majanga hayo. Kwa upande mwingine, na wasihi wa Tanzania wenzangu kuchukua tahadhari katika kipindi hiki ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asanteni sana.
Zipo dakika chache kama mbunge ana swali kuhusu taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimewaona wabunge watatu. Mheshimiwa Tunza Malapo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa vile TMA imekuwa ikijitahidi sana kutoa taarifa sahihi kuhusu uwepo wa mvua kubwa nchini kwetu, na serikali na vyombo vyake vingi vya kujua kwamba mvua inanyesha kubwa sehemu gani, badala ya kuacha utashi wa mzazi aseme nimpeleke mtoto wangu shule au nisimpeleke, kwa nini zile mamlaka zetu kule chini zisiwe zinatoa taarifa kwamba leo Mtwara kuna mvua kubwa, watoto wote wasiende shuleni ili kuepusha maafa ambayo yanatokea na yamewakumba watoto wetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tuza Malapo mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyosema kwamba serikali yetu imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye mfumo wa utoaji taarifa ya hali ya hewa kila siku hapa nchini, na taarifa hizi ambazo zinatokana na mitambo na wataalamu walioko kwenye sekta zinatakiwa zizingatiwe pia na mamlaka zote mpaka kule vijijini. Kwa ni jukumu la mamlaka zetu ambazo pia ni kamati za maafa kutoa taarifa za maafa hayo, kutoa taarifa ya hali ya hewa ili kuepusha maafa hayo kwenye maeneo yao. Kama ambavyo nimetoa maelekezo hapa kwa halmashauri zote nchini, lakini pia mikoa kwa kupitia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa wanajenga utamaduni wa kutoa mawasiliano wakati wote pindi wanapopata taarifa za hali ya hewa, na kama taarifa ya hali ya hewa hiyo inaweza kuwa mbaya kwenye eneo hilo, basi ni wajibu wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo bado nirudie tena kuwasihi na kuwataka wakuu wa mikoa kufuatilia mwenendo wa hali ya hewa, hasa kipindi hiki ambacho kinaonyesha kwamba mvua zitaendelea kuwa kubwa mpaka mwezi wa 5. Waweze kujua, je, kwenye mkoa wao hali ya hewa ikoje, na waweze kutumia njia hiyo kuweza kutoa taarifa kwa wananchi wao kwenye maeneo yao. Kwa tutaendelea kusisitiza viongozi wetu walioko mikoani kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa hizi mara kwa mara, na ndio wajibu wao, ili kuweza kudhibiti, kuokoa hali hii ambayo watu wengine walikuwa hawapati taarifa, huku mamlaka zetu za serikali zikiwa ziko pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nalichukua hili kwa ajili ya kuendelea kuliimarisha zaidi kwenye kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kuwa nyingi. Asante sana.
Mheshimiwa Innocent Kalogeres, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Washa kisemeo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Kwanza nitumie nafasi hii kukupongeza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro, wewe na mawaziri ambao mlipotembelea wakati upata maafa. Kwa taarifa uliotoa hukutaja mkoa mzima wa Morogoro ulikumbwa na mafuriko ikiwemo wilaya ya Mvomero, Morogoro DC ambayo mimi natoka, lakini Ulanga pia vile vile, lakini naona katika taarifa hapa hukutaja wananchi. Mfano kwenye jimbo langu zaidi ya nyumba 300 na zimekufa, zimevunjika, lakini mashamba. Sasa swali lingine, je, nini mpango wa serikali katika kukabiliana na haya mafuriko ambayo yanatokea kila mwaka hasa katika mkoa wa Morogoro, katika swala la kuchimba mabwawa ili kuweza kupunguza kasi ya mito ambayo iko mingi katika mkoa wa Morogoro na kuendelea kuleta maafa kwa wananchi wetu, na serikali kuendelea kutoa fedha katika kukabiliana na majanga haya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kalogeres mbunge wa Morogoro kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba tumesahau kuiweka Ulanga, lakini Ulanga ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeathirika pamoja na Malinyi, na kote huko kamati zetu za maafa wilaya, mkoa, lakini hata wale mawaziri wanane wote wamepita kule na makatibu wakuu na wameona hiyo hali. Na mimi nimepata nafasi, nimepita maeneo hayo kutoka kule Mlimba, nimekuja Ifakara mjini, nilipokuwa naenda Malinyi nilipitia Ulanga kuona hali hiyo. Hakika hali si shwari sana, kwa sababu eneo lote limejaa maji, na bado nikapita juu ya mto Rufiji mpaka Rufiji kwenyewe kuona hali hiyo na ujaaji wa maji. Ni kweli kwamba maeneo haya yamepata athari. Sasa nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba bonde hili Tunalitumia vizuri na hasa kwa kuelekeza maji maeneo yanayoweza kuleta manufaa kwa wananchi. Tayari wizara zetu mbili, Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, zimeshaandaa mpango wa kuchimba mabwawa yatakayoweza kukusanya maji haya kwa matumizi mbalimbali ikiwemo na umwagiliaji, lakini mbili, kutakuwa na uvuvi mdogo mdogo kwa maeneo yanayo mabwawa pamoja na kunyweshea mifugo yetu. Tayari wataalamu wako Ifakara kuona maeneo sahihi ya kuchimba mabwawa hayo ili kuchepusha maji kutoka kwenye mji kwenye mfereji ule mkubwa wa Rufiji na kupeleka kwenye mabwawa hayo. Mkakati huu pia unaendelea mpaka uelekeo wa mto Wami ambako pia na huko kwenyewe na kupitia mto kupitia mfereji ule tunachimba bwawa kubwa sana Kidunda kwa ajili ya matumizi ya maji ambayo yataingia jijini Dar es Salaam. Na tunaendelea na mpango huu mpaka bonde la mto Rufiji, maeneo ya Rufiji yenyewe nako pia tunachimba, tumeshatenga fedha kwa ajili ya kuchimba mabwawa ili maji yetu tuelekeze maeneo hayo tuyahifadhi, alafu tutakuwa tunayatumia kulingana na mahitaji kwenye maeneo yote matatu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Hali hii tutaendelea na mabonde yote. Bonde la mto Ruvuma tutafanya kazi hiyo, kule eneo la Nyasa tutafanya jambo hilo, na wizara zetu zimeendelea kuongezewa bajeti na wataendelea na kazi hiyo kadiri tunavyopata fedha. Asante sana.
Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na napenda pia kutumia nafasi hii kupongeza jitihada za serikali katika kuwekeza katika masuala mazima ya hali ya hewa, na kwa kweli taarifa zinazotolewa zimekuwa na usahihi wa hali ya juu na zinatusaidia sana. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu pamoja na ushiriki wa uhifadhi na mazingira, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mshiriki wa mikutano ya kimataifa ya mazingira na mara zote ameyasihi mataifa makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa yana mchango mkubwa katika mabadiliko ya tabia nchi kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia nchi hizi ambazo zinaendelea kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama sehemu ya ushawishi wake, mataifa makubwa kupitia Umoja wa Mataifa walikubaliana kuanzisha mfuko wa fidia unaitwa Loss and Damage kwa ajili ya kuzisaidia nchi zinazoendelea pale ambapo zinakuwa zimepata athari kama hizi zinazoendelea za mafuriko kama matokeo ya tabia nchi. Je, serikali iko tayari kuunda kikosi kazi ambacho kitahusisha wataalamu kutoka vyuo vya elimu ya juu, wataalamu kutoka sekta binafsi na NGOs na wataalamu kutoka serikalini ili kuona kwa namna gani sisi tunapata fedha hizo ili ziweze kusaidia katika kukabiliana na athari ambazo zimetokana na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mufindi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imekuwa inashiriki mikutano mingi na pia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mikutano mingi. Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Sudan Mpango ambaye ndio mwenye dhamana, mwenye ofisi yenye dhamana ya mazingira ameshiriki mikutano hii, na serikali tumehakikishia dunia kwamba na sisi tuko kwenye mchakato na mpango unaoweza kudhibiti uharibifu wa mazingira hapa nchini. Sasa serikali kwa kuunda chombo tayari, Wizara ya Mazingira ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais inayo timu ambayo inafanya kazi wakati wote pamoja na idara ya mazingira kuhakikisha kuwa inakuwa na mipango ya sasa endelevu ambayo itawezesha serikali yetu kutambua na kubaini maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira na tathmini mbalimbali, lakini pia zinafanyika tafiti mbalimbali ili ziweze kutuongoza serikali katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa mpango huu unaoendelea ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Wizara ya Mazingira ni endelevu, kwa sababu tunahitaji kuelimisha umma na tunaona athari zinazojitokeza kwenye maeneo yote za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo hapa kupitia tafiti hizo zinazotokana na kikosi kazi hicho ambacho tayari kimeshaundwa, tutaona mahitaji zaidi ili tuongeze vikosi kazi kulingana na mahitaji yenyewe. Lengo ni kufikia hatua mzuri ili taifa letu tuwe kwenye nafasi ya kuhifadhi mazingira na kuepusha majanga yanayoweza kujitokeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi Kuweza kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli kwamba taifa limekutwa na janga la mafuriko na mikoa mbalimbali imeathirika na mafuriko haya ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale kwenye jimbo la Kibiti tuna kaya takriban 6150 zimeathirika, idadi ya watu takriban 31,900, lakini sambamba na hilo ekari zilizokuwa zimesambaratishwa na mafuriko haya ni takriban ekari 71,366. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukizingatia kwamba wananchi hao wanategemea sana kilimo, je, nini mkakati wa serikali mara baada ya hali hii kuwa imepungua kuweza kuwasaidia wananchi hao wa jimbo la Kibiti pamoja na Rufiji ili kuweza kupata mbegu kuweza kuendelea na masuala mazima ya kilimo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Kwanza nimpe pole. Miongoni mwa wilaya ambazo zimepata athari kubwa ni wilaya ya Kibiti, eneo la Delta, na kwa bahati nzuri eneo lile nalifahamu, nimeishi pale, tumefanya kazi pale na athari hii tumeitembelea na tunazo taarifa ofisini kwetu. Kwa hiyo pole sana Mheshimiwa Mpembenwe na wananchi wote ambao wamepata athari kwenye eneo lile. Wakati serikali kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa zikiendelea kuratibu utoaji misaada kwenye maeneo yote ikiwemo Kibiti, bado pia tumeweka mpango imara wa kuhakikisha kwamba baada ya utulivu wa hali ya hewa, sekta zetu zote ambazo zinaguswa na maafa yale, miundombinu, lakini pia watu wa Wizara ya Kilimo, mashamba na maeneo ya mifugo, sekta ya afya, kama kulitokea mlipuko wa magonjwa baada ya kuwa kumekuwa na maji mengi yaliyopita maeneo mbalimbali, wizara hizi zinao mpango kazi kupitia Kamati ya Kitaifa ya Maafa. Moja kati ya jukumu ambalo sasa lipo kwa Wizara ya Kilimo kwa wakulima wale, tumeshaandaa mbegu na tulitoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kiwango cha tani ambazo tumeamua tuzipeleke kwenye eneo lile. Rufiji tumeona mazingira hayo wakulima walikuwa wanalima mazao gani. Tumeandaa mbegu za kutosha kwa ajili ya kuwawezesha yakaiva. Tumeamua kupeleka mpunga ili waweze kurudisha mashamba ya mpunga kwenye maeneo chepechepe, lakini mazao kama mahindi na mazao mengine ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo utaratibu wote umeandaliwa na timu yetu iko pale Kibiti na Rufiji na maeneo mengine ambayo yamepata athari, wanaendelea kuratibu na kufuatilia mwenendo huo, na mwisho kila hatua inayofikiwa na wale watakuwa wanatupa taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kuwasiliana nawe kukujulisha, na pia na wewe utakuwa unatupa mrejesho wa huduma zinazoendelea kutolewa pale, ili tushirikiane, wananchi wale waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Huo ndio mpango kazi wa serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana.